One Day Yes TV Online. Sisi.
E bwana, mvipi watazamaji wa NDS TV Online, kwa majina naitwa DJ Prince, wenzangu wa Marekani wapenda kuniita Alien, na leo kwenye exclusive interview niko na Blaza, tunakuwa tunapiga naye mastori, na kama ni first time fanya subscribe, kuna comment la kwanza kupata taarifa zetu muhimu, na usisahau kusambazia ndugu jamaa na marafiki wapate kuenjoy zaidi yajayo. Ni mazuri. I say Blaza, mambo vipi?
Ah, fresh kama kawa.
Kama kaa. Mambo mengine anasemaje?
Ah, yako fresh kabisa.
Labda Blaza, kuna watu wasiokufahamu, tungetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Ya, ndio imeitwa Konki P.
Yes.
Ya, ndo.
Onk Bitu.
Ya, hii ni Konki P ndio jina langu kabisa.
Yes. Labda Blaza, tungetamani kujua lifestyle yako wewe, jinsi unavyoishi, tungetamani kujua labda wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Ah, mimi ni mtoto wa pili, maana ndio.
Mtoto wa pili.
Ya, maana mwetu tuko watoto watu wanne, kwa mimi ndo wa pili ya.
Yeah. Wewe ndo wa pili.
Ya.
Labda tungetamani kujua jina la kaka yako wa kwanza kwenu anaitwa nani?
Ya, yani nyumbani kwetu mwanaume ni mimi mwenyewe, hamna wanaume wengi. Yani mwanaume nimezaliwa mimi peke yangu, ila wanawake ndio.
Wewe mwenyewe. Tungetamani kujua jina la sister yako wa kwanza anaitwa nani?
Ya, sister yangu wa kwanza anaitwa Presence kwa jina la kujitapa, kwa jina lake maarufu kabisa, jina kamili anaitwa Jenny.
Ya, labda tungetamani kujua ana miaka mingapi sister yako?
Sasa hivi ana miaka 25.
25.
Ndio.
Ya, na kuna watu mpaka sasa wanatamani kujua na kufahamu zaidi kuhusiana na miaka yako na miaka mingapi?
Ah, mimi kwa sasa hivi na miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Yeah.
Ah, kwa sababu watu hawajanijua na watu waga waniongelea sana barabarani, yani wakiniona udogo mbona ni mrefu sana, sijui na nini mishemishe sana.
Yes, na labda tungetamani kujua na kufahamu zaidi, maana kuna watu wanajiuliza udogo mbona ni mrefu anakula nini? Labda tungetamani kujua labda unarefuka kufuatana na chakula au vipi ndo gisi ulivyo.
Ya, hizo ni siri za sisi Matolo, yani hizo ni password hamwezi mkazijua. Ya, kuna pin hapo.
Yes. Yaani kuna password.
Ya, yani hiyo password ukitaka kuifungua ni lazima na ujiunge katika hichi chama cha urefu ndo utaijua.
Na labda tungetamani kujua kupata password na sisi watu wafupi tuwe warefu sasa tutafanyaje?
Ah, sasa hapo ni mpaka tukae chini tuyaongee vizuri. Inawezekana unaongea ni utani ila pini zipo kabisa.
Yes. E bwana, huyu jamaa kuna password za watu warefu, watu wa solo. Ukitaka kuzipata inabidi ujiunge kwenye chama chao na utaipata hapa soon. Labda tungetamani kujua unaweza ukawapatia namba zako wakakutesti.
Ya, namba zipo 0744722672 ndo namba zangu.
Yes.
WhatsApp nipo, kawaida nipo, ya mitandao yote kabisa.
Yes, huyu jamaa ametoa namba. Labda jina lako umesema nani vile maana nimesahau.
Ya, jina naitwa Konki P, mitandao yote kabisa naitwa kwa, yani jina Konki P, yani ukiandika hivyo utanipata kwa haraka zaidi.
E bwana Konki ametoa namba yake hapo, inabidi umtafute utampata hapo. Na labda tungetamani kujua, na kuna watu wasiojua labda unajishughulisha na kazi gani?
Ya, kazi ambayo najishughulisha nayo sasa hivi ni kazi kubwa sana.
Yeah.
Ya, kwa hapa kambini ni kazi kubwa sana, ila kwa nje inaweza kuonekana ni kazi ndogo kwa sababu kazi zipo nyingi za kutumika.
Yes.
Ya, mimi kwa sasa hivi najishughulisha na kazi ya kushona, sasa hivi nashona nguo.
Unashona nguo.
Ya,
Yes. Labda tungetamani kujua ulianza kushona tarehe ngapi?
mimi nilianza kushona tarehe 2 za mwezi wa 3 2020.
Yeah. 2020.
Ya.
Yeah, na tunavyojua sisi kwenye kazi ya kushona nguo ni kazi ambayo inapiga hela sana, inapiga hela nyingi sana. Labda tungetamani kujua kufahamu kuanzia ulivyoanza 2020, labda tungetamani kujua ushafanya vitu vingapi vikubwa.
Ah, vipo vingi tu, siwezi hata nikavielezea, yani vingi sana kabisa.
Yeah. Tungetamani utuelezea japo kwa uchache tu.
Ya, vipo vingi maana yani ni kazi kubwa sana tu ambayo nishatumika na ni vitu vingi ambavyo nishatumika. Ni kwa kuhadisia ni vingi sana.
Yaani viwili tu.
Ya, nishashona nguo kama suti, ukija nitakufungia.
Yeah.
Ya, ukija kitambaa chako kabisa nifungie nguo fulani, mimi nafunga kabisa tena vizuri sana.
Yaani mambo yanaenda quality kabisa.
Yani naenda quality mpaka mwenyewe utakubali na utatamani kwenda sehemu nyingine, utakuwa unapenda kuja kwangu tu.
Yes.
Ya.
Bwana, labda kuna watu wangetamani kujua kwenye familia yako zaidi, labda umeoa.
Ah, mimi bado sijaoa.
Yeah, kwa nini sasa?
Ya, bado ndo najipiga hapa nipate hela kwa sababu siwezi nikakurupuka tu kuona wakati mambo hayajakaa sawa.
Yes, na kuna watu wangetamani kujua labda una mchumba ili wajichomeke kwako nini, ile mambo ya unyama, madada mjini.
Ya, mchumba yupo, aweza kukosekana na hakuna mwanaume ambaye anaweza kaishi bila mchumba, hapana, hiyo haipo kabisa.
Yeah. Una mchumba kabisa.
Ya, ni naye kabisa.
Labda tungetamani neno moja kwa mchumba wako, umwambie neno moja.
Ah, yani mimi nampa tu hongera na nampa pongezi sana, namwambia nampenda sana popote alipo, na kishaona interview ni lazima tu atajisikia furaha pale alipo.
Ya, unampenda kabisa.
Yani sana tu.
Na labda tutarajie nini kati yako wewe na yeye, mapenzi yenu?
Yani ndoa tu ndo cha msingi ambacho mnaweza mkatarajia, mna kingine tofauti na ndoa.
Ah, huwezi ukabombo la ambao wabembe wanasema.
Yani mimi kubombola hiyo kama ndo kubombola sijui kurendeza hiyo achana nayo.
Yeah.
Ya, kwa Kiswahili wanasema kugeula. Kwa wale ambao wanajua Kiswahili mtaelewa kugeula. Kwa hiyo kugeula achana nayo.
Yes, yani wewe unasema ndoa ndoa kabisa.
Ya, yani lazima kabisa tuvalishane vilemba.
Yes, na kuna watu wanataka kufahamu labda wewe ni mtu wa kutoka nje ya nchi au vipi?
Mimi naishi hapa hapa Kempo. Ya, ila kuna muda waga natoka na kuna muda waga narudi.
Ya, na labda ukitokaga au hujawahi kukutana na watu wakikuzungumzia vipi udogo, mbona ni mrefu sana au vipi?
Wapo, yani mimi nazungumziwa sana tu na sio hapa ndani ya kambi, yani hadi nje ya kambi nazungumziwa sana.
Yeah.
Ya, na mpaka nafikia tu kuniulizia vipi wewe urefu umeutolea wapi tugei na sisi, nawaambia ni password, mkitaka kujua njoeni chemba.
Ndio chemba.
Ya, mambo kama na hayo.
Yes, kama ndo usha kuzungumzia ulijisikiaje wewe kama wewe?
Mimi najisikia furaha kwa sababu ndivyo nilivyo. Siwezi nikaogopa au siwezi nikakasirika kwa sababu ndivyo nilivyo.
Yeah, uko peke yako.
Ya, na ndo yani wanachokiongelea ndicho ambacho mimi ninacho. Ule dogo ni mrefu na ni kweli mimi ni mrefu, mimi sio mfupi.
Ni uhalisia.
Ya, yani ndo jinsi nilivyo, kwa hiyo siwezi nikaogopa.
Yes.
Ya.
Na labda tungetamani kujua maana naona hapo chini umeweka nini hiyo ambayo umeweka hapo chini hiyo.
Chini nimeweka radio tu hapa.
Ya, labda tungetamani uionyeshe kwa mashabiki waione kwanza.
Ya, radio ya hapa tu ndo nimeweka hapa.
Imechukua bei gani hiyo?
Ya, hii radio hapa nimenunua 150,000.
150,000.
Ya, ndio.
Hela zipo.
Hela zipo kabisa.
Ya, zimelala kabisa.
Yaani zimelala hapa.
Mtu anaweza akakuona sijui bro, mbona mtu wa kawaida sana lakini nini?
Hayo ni mazingira ambayo nimeyachukulia tu mimi mwenyewe kujiweka.
Yes.
Ya.
Asante sana brother, labda tungetamani neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Ya, ningeomba tu msupport DNS TV, subscribe, ya mlike, ya mko na Konki P Diddy hapa, ya Konki P ndo jina langu, ila wengine wanapenda kuniita Konki P Diddy. Ya.
Ya, Konki P Diddy.
Ya, kwa sababu ile P ndo wanamalizia ile P Diddy, ila ni Konki P tu.
Yes, asante sana.
Ya, okay.
Bwana ni Diju kama Diju, na kama ni mara yako ya kwanza kusikia kwa channel yetu, subscribe kuna comment ili kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Bwana, yajayo ni matamu zaidi, ni yule yule Diju Prince. Wenzangu wa Marekani wanataka kuniita sana kwa jina la Alien, ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Ya, bila kumsahau mjini ni Ganali yuko nyuma kamera sake kama sake. I say fanya kusubscribe, kula na comment ili kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Bwana, ya ambayo anakuja hapo mbele ni matamu zaidi, usisahau kusubscribe. Ni yule yule Diju Prince. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.